Kwenye moja na mbili tumekutana na bibie Kipenseli, au sio bana? Diva Divana, mambo vipi Diva?
Ewa. Alhamdulillah, za kwako.
Uko poa?
Niko napata riski kidogo.
Geukia kidogo kutuzungumze bana. Kwanza umependeza sana.
Asante sana.
Nini siri ya upendezaji wa leo?
Asikwambie mtu.
Ndio.
Ni maisha tu.
Diva, na wimbo wako unaitwa Kipenseli bana. Mimi naomba niambie kipenseli chako na ile penseli ambayo Alikiba alipoteza miaka kadhaa nyuma vinahusianaje?
Kama vinataka kwenda lakini ni tofauti. Ila alikuwa ni kipenseli, ni penseli. Alafu watu wanaficha penseli yake, si ndio?
Alafu kuna watu wanamsaidia kutafuta.
Hasa kipenseli changu mimi hata ukifiche vipi akifichiki.
Akificheki.
Ah, akifichiki. Kipenseli ni yule mtu ambaye ameshindikana kabisa tabia zake. Unajua kuna watu ambao tunaishi nao wana tabia ambazo wewe mwenyewe unaweza ukajiuliza kwamba huyu yeye mwenyewe angekuwa ni yeye angeweza kuishi na yeye mtu wa design yake. Yeah. Kwa hiyo ndio maana katika maisha unaambiwa kwamba hakikisha unavyofanya unatathmini kwamba je, mtu akinifanyia mimi kitu kama hiki na mimi nitakuwa niko sawa?
Okay.
Yeah.
Diva, unahisi kwa nini watu wengi sana hawapendi mabadiliko yako ya huu mwili mpya? Unaona kama yani unawachanganya hivi. Komenti nyingi zinasema hivyo. Diva, mbona umebadilika sana? Wewe japo unasema sio surgery na nini mazoezi. Watu wana mind sana mwili wako mpya huu.
Sasa wapende, ngoja niwaambie. Kwanza sitaki waupende. Na waupende wa huo ni wao. Au mwili unalala kwao. Mwili ni wa kwangu mimi. Wewe unasikiliza nyimbo zangu mimi. Unaangalia tamthilia zangu mimi. Kinachokuumiza wewe kichwa ni nini? Support kile ambacho kiko ndani ya uwezo wako. Unaelewa? Yaani wewe kwa nini mwili wangu kuumize kichwa? Au mahusiano yangu mimi wewe yakuumize kichwa? Ah, jamani mimi nashindwa kuelewa. Yaani haya maisha, jipunguzie stress. Umeona unanifuatilia na kukera, vitu ninavyoviposti uvitaki. Unfollow.
One follow. Hivyo.
Kwa nini unaumiza kichwa? Yaani kwa nini mimi nikuumize kichwa na kati mimi sikujui unijui? Na hata kama ukinijua, sio kwamba tukishajuana ndio atakuwa sasa ndo tufe pamoja. Kama kila mtu akifa anaenda kwa kaburi lake. Kwa nini sasa uhangaike kumng'ang'ania mtu?
Okay.
Kwa mimi cha ushauri, sina cha kuambia chochote. Mwili ni wangu na nitafanya kile ninachotaka. Cha msingi kwamba mwili ni wangu, maziko ni yenu. Si mnaelewa?
Wasikupangie.
Nikifa ndo mtanichukua, mtaenda kunipeleka kule. Sasa pale nikiwa nimekufa, mtaamua kufanya mwili wangu vyote vile kwa sababu hapo unakuwa ni wa kwenu.
Lakini sasa hivi wakuache kidogo.
Cha msingi simkosei Mungu wangu, sikosei serikali, sikosei wazazi wangu. Hapana. Hayo mengine yote wajiepushe tu.
Umeona ile ajali ambayo ameipata Mbosso akiwa na shoot video yake?
Hii nilivyokuwa niko pale kwenye press niliona, lakini sikuweza kuangalia vizuri details ya. Sijaona vizuri.
Watu wanasema kwamba oh, ile ajali na nini, afu Mwijaku pia akasema kwamba Wasafi wanataka kumpoteza kabisa, yani apotee kabisa.
Kwa kweli hapo sijajua. Sijui chochote, yani sijui kabisa. Na kwenye swala zima la mtu kupotezwa, mimi siamini. Yaani mimi sijui.
Mimi nataka uniambie Diva, nataka uniambie urafiki wako sasa hivi na Hamisa Mobetto ukoje? Urafiki wako sasa hivi na Hamisa Mobetto ukoje? Simu zinaita?
Tulipotoka pale kwenye press, nilipokea simu za watu wakawa wanasema kwamba mzigo dukani umeshuka.
Yani Hamisa Mobetto urafiki wako na wewe sasa hivi ukoje?
Kwa mnakaribishwa kufika dukani, mnakaribishwa dukani kwangu. Ndio nasema dukani kwangu mzigo umeshuka na sasa hivi nimetoa nyimbo yangu inapatikana kwenye all digital platforms.
Namba yake unayo?
Hapo sasa ndo ninavyoongelea, sio tu kwenye YouTube, kwenye digital platforms.
Namba yake na nini? Najua namba yake utakuwa nayo sasa hivi.
Sio YouTube jamani, mbona muelewi? Yaani nyimbo yangu haipatikani tu YouTube, inapatikana kwenye digital platform zote.
Diva, kuna watu wanasema eti kule ulivyoenda Dubai si wapi uliachwa hotelini na nini.
Wewe, hebu niangalie kakangu. Niangalie afu niangalie vizuri sana.
Ndio nikasema Diva kule kuachwa hotelini? Wanamwachaje Diva Divana?
Diva, hivi huu mziki wa kibongobongo ni sahihi kweli fitna zimezidi kuliko kazi?
Unajua inawezekana kweli fitna zimezidi, lakini sasa hivi pia katika huu muziki wa kibongobongo hauna uongo mwingi. Yaani kama kitu kizuri Watanzania wenyewe wanajua sasa hivi. Yaani hamna cha kuongopa. Ukitoa nyimbo nzuri wanajua hii nyimbo nzuri, ukitoa nyimbo mbaya wanajua hii nyimbo mbaya. Lakini kwenye kitu chochote kile lazima uweke effort. Yaani kama wewe unaamini kazi yako ni nzuri, ukiweka effort watu wanaenda.
Diva, mimi najua muziki unaojua bana. Naomba niambie producer yako bora ambaye wewe unamwaminia. Sasa hivi kuna situation fulani ipo ya maproducer kugombania uking kwamba huyu ashafanya hivi, ashafanya hivi.
Wewe producer yako noma kabisa ni nani?
Wote ambao wamenifanyia mimi kazi. Mimi sifanyi kazi na producer mmoja. Nafanya kazi na maproducer wengi tofauti tofauti. Na kila mmoja nina kitu ambacho nakipenda kutoka kwake. Alafu mimi ni mwanamuziki. Kwa hiyo mimi siwezi kusema huyu ndio bora all the time, huyu na, lakini mimi naona kuna ni sawa sawa na wasanii. Huwezi kusema wasanii wa zamani sio bora sana kwa sababu hawakuweza kupeleka muziki wetu mbali sana, labda sasa hivi Diamond ndo mzuri sana. Lakini kila kitu kina msimu wake, na ndio maana tunaita new generation. Hatuwezi kuacha kusema kwamba Diamond amefanya kitu kikubwa sana na ameweza hata kuwainua hata ambao sasa hizi wanasema kwamba na wao pia wanasikika kimataifa. Ila yeye ndo aliweza kusema kwamba hivi, you know what, na sisi tunaweza tukafika katika level hizo. Umenielewa? Kwa hiyo hauwezi kuacha kumpa mtu sifa ambao unaona kabisa huyu anachokifanya anafanya kitu kizuri. Kwa mfano, mimi sitaacha kusema kwamba S2kizzy is a very big producer. Na ndio producer ambaye anaendana hata the way anavyojiweka. Anakaa kwamba hivi bwana, mimi biashara yangu ni hii na hiki ndo ninachokifanya. Investment kwenye kutengeneza na kuproduce na kwenda mbali sio kwa ajili tu ya kupiga vyombo, yani katika studio. Ni kwamba hata the way unavyokuwa creative kwamba sasa hivi muziki wa sasa hivi unaenda huku. Sijui umenielewa? Yaani hapa nilivyokutajia mfano nikakwambia hivi, hata hatuwezi kusema wasanii wa zamani hawakufanya vikubwa. Wamefanya vikubwa, lakini haimaanishi kwa sababu alifanya makubwa sasa hivi tuchukulie poa anachokifanya Diamond. Sijui umenielewa?
Kuelewa?
Ehe, kwa sababu hata kama walishai kufanya, lakini Diamond aliweza kuonyesha uthubutu zaidi. Ila kwa sababu sisi wa Tanzania tulivyo, tukimuona mwenzetu anasogea mbele, tuko kama kaa wakiwekwa kwenye ndoo, mmoja akitaka kupanda juu, mmoja anamshusha mwenzake chini, kwa sababu tunaamini kwamba yule akitoboa atakuwa na dharau.
Haiko hivyo.
Haiko hivyo, Nigeria wako hivyo. Mimi nimeshai kwenda, nilienda klabu ya wa Nigeria, lakini nilikuwa niko Thailand. Niliingia kwenye ile klabu ya wa Nigeria. Bro, hakujapigwa ngoma nyingine zaidi ya Nigeria tu.
Ulikuwa na shemeji pale sasa.
Naongelea hiyo shemeji gani nawe tulia. Wewe unamjua shemeji yako wewe. Umenielewa?
Ndio.
Hakujapigwa ngoma nyingine zaidi ya nini? Ya wa Nigeria. Lakini kibongo bongo hapa, nenda club.
Nigeria kwa
Nenda club. Utazisikia nyimbo za kibongo hizi au hizi zinazofuata zote. Kaka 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 kaka.
piano.
Oga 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 zimejaa huko. Yaani ni mambo ya Nigeria, wa South Africa hivyo, lakini unavyoanza kumwambia mtu mdogo wangu na yeye anaitwa Chela,
Nani wanapiga simu? Kajua shemeji bana.
Wasanii nini wafanye sasa baada ya hizi sekeseke zote?
wafanye tufanye mahi, mbona kama sipo?
Upo.
Tufanye.
Kama nakutoa hivi.
Wafanye kivipi?
Namaliza.
Tufanye, tuendelee kufanya ambacho tunakifanya, lakini cha msingi kama huwezi ku support basi usimshushe mtu.
Okay.
Yaani haina haja ya kufanya kumunderrate mtu. Wewe umeona kama huwezi kunisupport mimi, basi usinishushe, yani usinionyeshe kwamba hivi anachokifanya tu ni poa poa. Na ndo bado anasema hivi hata ma producers ambao mpaka saizi wana argue na S2kizzy. Hapana. Yaani si kwamba ni wabaya, maproducer wote ni wazuri na kila mmoja ana ladha yake, na ndio maana tunawahitaji. Huwezi kufanya kazi na producer mmoja kila siku.
Kabisa. Swali langu la mwisho Diva. Majuzi kati bana ulipata tuzo ya mwigizaji bora wa kike.
Kabisa. Na ndio mimi bwana.
Bana, na ndio wewe. Japo kuna watu wanapinga sana bana, Diva anakuaje?
2024 hadi 25. Na kwa nini wanapinga? Kwa nini wanapinga? Hebu nipe sababu za wewe kupinga kwamba mimi sio mwigizaji bora wa mwaka 2024 mpaka 2025. Nipe sababu. Alafu niambie nani ambaye ndo alikuwa anastahili kuchukua hiyo tuzo katika new generation ya wasanii ambao wanaigiza. Nitajie.
Washikadau hao.
Niwe nitajie msanii ambao unamuona kwamba ni mwigizaji bora wa mwaka 2024 na 2025. Mimi naigiza uhalisia. Alafu mimi kwanza siigizagi, siko sehemu nyingi, sifanyi kazi nyingi kwa sababu mimi kuanzia mziki, uigizaji, vyote navifanya kama biashara.
Kama biashara.
Yani mimi ni kwamba hivi tukae chini tuongee, kwa sababu kwanza naamini, najua na nina kipaji. Na katika kuigiza, bro, mimi najua sana kuigiza. Yani mimi binafsi yangu najua kuigiza na naweza kuigiza. Yani bila hata mtu yote kuniambia. Hicho ni kitu ambacho niko nacho, ni kipaji changu na ninajiamini kusema hivi.
Sawa Diva, nimpe neno moja bwana Hamisa Mobetto, unamwambia nini?
Sasa